Sasa tuendelee. Kwa hiyo mtu unakuta anatenda hayo mambo kwa sababu ndani yake alikai neno jema. Tuendelee. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho. Twende tupige hatua. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 12. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Nikusikie ukisema amen kama tuko pamoja kwa imani. Yohana 1:12. Biblia Takatifu inaniambia, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Oho, mstari wa 13, waliozaliwa si kwa damu, moja, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Sikiliza, wakina nani waliopewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu? Waliopewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu ndio wale, namba moja, sifa yao wanaliamini jina la Yesu. Wanaoliamini jina la Yesu ni watu wa aina gani? Nisikilize hizo sifa. Wanaoliamini jina la Yesu, namba moja, ni watu ambao waliokubali kuzaliwa. Sio kwa mwili, nisikilize. Waliozaliwa kwa mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Nisikilize ndugu, nisikilize. Waliozaliwa kwa mwili asipokubali kuzaliwa kwa roho, na anayezaa kwa roho ni nani? Ni Mungu. Anayezaa kwa mwili ni huyu mwanadamu. Baba na mama yako walikuzaa kwa mwili. Huu mwili unaouona huu, nimezaliwa kwa mwili, nakula, na kunywa na nini na lala, huu ni mwili, nimezaliwa kwa mwili. Nisipokubali kuzaliwa kwa roho, siwezi kumpendeza Mungu, siwezi kuwa mtoto wa Mungu, siwezi kupewa uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu. Kumbe kuna kupewa uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu. Hautaweza kupewa uwezo wa kuwa mtoto wa Mungu kama hautazaliwa. Namba moja. Anasema ambao mstari wa 13. Haleluya. Mstari wa 13 anasema waliozaliwa si kwa damu. Kama umezaliwa kwa damu ya baba yako na mama yako, hutaki kuzaliwa kwa Mungu, hautaweza. Hautaweza kushinda dhambi. Hautaweza kutembea katika njia hii. Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili. Wewe unaokoka unaendelea kuomba vitu vya mwilini, unaendelea kutaka vitu vya mwilini. Hii njia huiwezi. Lazima utaendelea kutenda dhambi tu. Umeokoka ili upate mke. Umeokoka upate mume, umeokoka upate fedha, upate mali, upate vitu. Na hata kwenye maombi yako ni kuomba tu vitu. Bwana nisaidie, sina ni bora, ni angalau ungekuwa unaomba vitu hivyo ili uvitumie kufanya kazi ya Bwana, uvitumie kujenga makanisa, uvitumie kusapoti wachungaji au watumishi wa Mungu wanaofanya kazi ya Bwana. Lakini unaomba hivyo vitu endelee kujinufaisha, kujenga majumba, majumba na majumba huku na kule, ili utakavyokufa watoto wako endelee kuyagombania. Hatukatai kujenga vitu, lakini umeweka nia yako kwenye hivyo vitu tu. Ndio maana najichoma kwa maumivu mengi, kwa sababu umewekeza vitu vingi kwenye uso wa dunia, lakini hutaki kuwekeza rohoni. Nadhani unafahamu habari ya tajiri yule mpumbavu, yule tajiri mpumbavu aliyesema ya kwamba, anasema roho yangu sasa umejitaabisha kwa kazi nyingi, sasa safari hii umepata vitu vingi vyema. Anasema nitavuna vyote niweke kwenye ghala, alafu niambie roho yangu sasa ule sasa unywe upumzike, sina nini. Utasoma pale mtu mwenyewe kitabu cha Luka. Akasema usiku leo, akamwambia mpumbavu wewe, usiku wa leo anaitaka roho yako, na vile ulivyojiwekea akiba vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu yule ajitajirishaye, asijitajirishe kwa Mungu. Ndivyo alivyo ambaye hataki kujitajirisha kwa Mungu. Nikusikie ukisema amen. Ninachokiongelea nini? Mtu aliyezaliwa ambao si kwa mapenzi ya mwili. Oh, eti kwa sababu una mwili unataka, unazaliwa kwa sababu ya mwili, vitu vya mwili. Hapana. Si kwa mapenzi ya mwili. Si kwa mapenzi ya mwili. Alafu mstari wa 13, nasoma mstari wa 13. Si kwa mapenzi ya mwili. Wala si kwa mapenzi ya mtu. Sio kwa sababu mtu ametaka au sio kwa sababu wewe unataka. Bali kwa mapenzi ya Mungu. Biblia inasemaje? Ndio maana maandiko yanatuambia katika kitabu cha Luka 13:14, Luka 13:14, Luka 13:14. Nafundisha haya mambo ya ndani kidogo ili uondokane na lengo letu sisi kama wana uamsho, uondokane na wokovu huu, wokovu wa changanya changanya huu, wokovu wa dini huu ambao tumeupokea. Nimeokoka nampenda Yesu. Wokovu sio huo. Wokovu sio kwa mapenzi ya mwili. Wokovu sio kwa sababu kilichozaliwa na mwili ni mwili, sio kwa mapenzi ya mwili kwa sababu nataka hichi, nataka hichi, naokoka nipate mke, naokoka nipate hiki, naokoka kwa sababu hapana, utaweza. Tunaokoka kwa sababu Bwana anasema bali ni kwa Roho, kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Mungu anataka nini? Kilichozaliwa na mwili ni mwili, kilichozaliwa na roho ni roho. Luka 13 mstari wa 24.
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Ndani ya hii wokovu, ndani ya wokovu wengi wanataka, jamani, na mimi nataka kuokoka, na mimi nataka kwenda mbinguni. Wengi watataka. Ndio wale Biblia inasema katika Mathayo 7 kuanzia yule mstari wa 14, 13 anaendelea kuambia ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na ni wengi waingiao kwa huo, bali mlango ni mwembamba na njia ni nyembamba na imesongwa sana, na ni wachache waionao. Wanaoiona tu, achana kuitafuta, wanaoiona ni wachache. Hii njia haionekani kwa wepesi, hii njia haionekani, wanaoiona ni wachache mno wanaoiona hii njia. Anasema ingieni kwa kupitia huo, kwa sababu wanaoona ni wachache. Ndio hii anayosema jitahidini, maana yake kuingia. Wengi watataka wasiwezi, wengi watatamani, tumeokoka, tumeokoka, lakini hawataweza. Kwa nini hawezi? Mfumo unawakataa. Kwa nini hawezi? Nje yenyewe inawakataa, nje inawakataa. Wakati mwingine Biblia inasema ya kwamba Yesu, wakati mwingine watu wameenda wamemkusanyikia makundi. Ukisoma nadhani kitabu cha Yohana, acha nikusomea haraka haraka. Yohana sura ile ya 6. Sura ile ya 6. Sikia. Yohana sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 26. Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambia ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa. Yaani sikia anachoambia, kuna watu wanakitendea kazi chakula chenye kuharibika. Hii njia hawezi wakaipita. Hawawezi, watajitahidi, watapambana, lakini Kwa nini? Kwa sababu wana wa Mungu, Biblia inasema wamepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wamezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, wamezaliwa kwa Roho. Lakini mtu aliyezaliwa kwa mwili au kwa mapenzi ya mtu au kwa kutaka kwake yeye mwenyewe hawezi kutembea katika, atataka lakini mfumo unamkataa. Ni sawa na mwanafunzi anayesoma form 4 hajasajiliwa, atakapofika mtihani wa taifa kwa hapa Tanzania, mfumo utamwambia wewe jina lako halipo, huwezi ukafanya mtihani. Ni sawa na mwanafunzi anayesoma lakini jina lake litambuliki. Yaani uko chuo kikuu unasoma ila utambuliki kwamba wewe ni mwanafunzi na hujasajiliwa na huna namba ya registration number, hautaweza kufanya chochote. Mfumo haukutambui. Ndicho hicho ninachokisema, wanaotambulika na mfumo hawajazaliwa kwa mwili, hawajazaliwa kwa mapenzi ya mtu, wala hawajazaliwa kwa sababu ya damu, eti kwa sababu ni baba na mama ndio hivi. Hawajazaliwa katika hivyo, wamezaliwa kwa Mungu. Wale ndio waliozaliwa na mwili. Kilichozaliwa na mwili ni mwili, na kilichozaliwa na roho ni roho. Nikae vizuri, nikae vizuri. Najisikia kuongea kitu hapa. Najisikia kuongea kitu hapa kwa ajili ya mtu mmoja hapa. Biblia inasema kwamba mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara. Mnanitafuta kwa sababu, ndio maana hicho unakuta mtu anamtafuta, anatafuta Yesu ili Yesu ampe magari, ili Yesu ampe mke. Hatukatai Yesu atakupa vyote hivyo. So what? Ili Yesu ampe majumba mengi. Majumba mengi hapa mjini, anakuwa na majumba kila kona. So what afu zenu kifa ukaenda kuzimu. Sikiliza, ukifa hawatakuuliza ulikuwa na nyumba ngapi, ulikuwa na cheo. Unaambia Bwana, mimi nilikuwa waziri. Kabla hujasema nilikuwa waziri, umepikwa bonge kofi pa na teko unasindikizwa kwenye selo, ingia huko. Mimi nilikuwa baba na watoto kadhaa na nimeacha nyumba 10. Kabla hujaeleza nyumba 10, pepo limekupokea linakupiga ngumi ya kifuani. Puu! Hujakaa vizuri na mshale pa! Umerushwa huko kuzimu. Wewe ulikuwa unatumikia tumbo lako. Ulikuwa unatumikia tumbo lako. Wala wewe ukaulizwa wewe umefanya nini? Kanisani umefanya nini? Ulikuwa unaishia kutoa 2000, ulikuwa unaishia kutoa 1000. Lakini kwenye mambo yako ya maisha unatoa mamilioni ya fedha, mabilioni ya fedha. Ila kanisani mwezi mzima unaishia kutoa 2000, 5000, 20,000. Na unaona kabisa kuna makanisa ya kujenga, unaona kabisa kuna kazi ya kufanya, lakini unajinufaisha. Wewe unafanyia kazi vitu vya mwilini, haukitendei kazi chakula ambacho kinadumu hata uzima wa milele. Acha nikae vizuri. Sema amen. Unajua watu wengi tumepokea wokovu, wokovu wa kidijitali huu, wapokea pokea vitu, hatujui tunapokea nini. Ilifika wakati Petro akamuuliza Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa aongelee masuala ya utajiri mali, yeye anaongea habari ya ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni umefanana. Anamaliza mfano tena, ufalme wa mbinguni umefanana. Ufalme wa mbinguni umefanana na mwanamke mmoja aliyekuwa anatafuta shilingi.
Ufalme wa mbinguni umefanana mfanyabiashara. Yesu, kila siku naongelea ufalme, ufalme. Sisi tuliacha vyote tutapata nini? Tuambie Bwana tutoshe, kwa sababu hatuelewi hapa. Akamwambia Petro, sikiliza. Nisikize Petro. Aliyeacha vyote atapata. Kumbe tunafahamu kanuni ya kumsogelea Bwana. Cha kwanza ni kuacha vyote. Mtumishi, unasemaje? Sikuelewi. Ndiyo, ili uweze kufanikiwa, mtu aliyezaliwa kwa Roho huwa anaacha vyote vya mwilini. Ndio maana unakuta haongozwi na sheria za mwilini, kwa sababu ameacha vyote. Luka 14, kitabu cha Luka sura ya 14, kitabu cha Luka sura ya 14. Haleluya. Na ule mstari wa 25, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Rafiki, ni kweli unaitwa ni mwana wa Mungu, umeokoka, lakini angalia yeye mwenyewe anakukataa. Yaani Yesu anakukataa. Wewe unamtaka, ile yeye anakukataa. Unaomba maombi mengi, yeye anakukataa. Angalia Isaya anachokisema. Isaya sura ya kwanza. Si kama naongea vitu vizito, sijajua kama naongea vitu vizito kwako, ila mimi lengo langu ni kuambia wokovu uliotakiwa, wokovu ambao haupatikani kwa theolojia, haupatikani kwa kusoma theolojia degree au ma PhD, unapatikana kwa Roho Mtakatifu pekee. Anasema yeye atakayetenda haya atajua elimu inatoka wapi. Atakayetenda. Ilifika wakati waambie Yesu, hivi wewe amesoma wapi huyu mtu, mbona anasema vitu vizito? Akamwambia sikiliza, yeye atakayetenda haya atajua haya haya mambo nayatoa wapi. Kasoma maandiko yako. Isaya 1, sikiliza. Isaya 1 kuanzia mstari wa 15. Neno la Bwana wangu linasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sintasikia. Mikono yenu imejaa damu. Mstari wa 15, jiosheni kwanza, niishie tu hapo. Muombapo maombi mengi. Kuna watu wanaomba Baba katika jina la Yesu, wanaomba maombi masaa matatu, manne, matano, hawajawahi kumuona Mungu. Wakirudi tu wanaishia tu maparalyze, wanaishia tu hasira, wanaishia tu magomvi. Wengine wameacha na kumuomba Mungu kwa sababu wameomba hajajibiwa, sababu wamesahau kanuni. Wanaomba bado wanashikamana, wanaomba bado wanaviudunia, wanaomba bado ulimwengu unabana, wanaomba bado na dunia wanakimbizana nayo, wanaomba yani bado utaomba maombi mengi, lakini usipokubali kuacha vyote. Ndio ile kanuni ya kujibiwa. Ili ujibiwe natakiwa uombe saa 9 za mchana. Ili ujibiwe uombe saa 7 za mchana. Ili ujibiwe omba saa 3. Ili ujibiwe unaomba usiku, kwani watu wa kujiwekea masheria. Anasemaje Yohana? Yohana wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa 14. Anasema na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, tukiomba sawasawa na mapenzi yake anatusikia, na kama tunajua anatusikia, tuna zile haja tulizomuomba. Tunaomba sawasawa na mapenzi yake, hatuombi kulingana na muda fulani. Tunawashauri watu waombe usiku kwa sababu usiku ndo kuna utulivu, lakini si kwamba eti ni kweli Mungu anajibu usiku tu, ajibu saa 2, ajibu saa 3. Hapana, tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake anatusikia, na kama tunajua anatusikia, tuna zile haja tulizomuomba. Hicho ndo Biblia inachosema. Biblia inasema ombeni saa 6 usiku mtajibiwa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Hajasema tuombe Jumamosi atatusikia. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Tuombe Jumatatu atatusikia. Tuombe saa 2 atatusikia. Tuombe saa 3. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Mnapokea mafundisho wapi rafiki? Ndugu. Akasema muombapo maombi mengi sintawasikia. Kwa nini? Wako nje ya mfumo. Mfumo unasemaje? Anasemaje mfumo? Anasema hivi, kadhalika mtu asiyeacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Ni kweli unataka uwe mwanafunzi wa Yesu, lakini Yesu mwenyewe anasema huwezi. Na unapokunjua mikono anasema sintakuona. Kwa nini hakuona? Hujamchukia baba yako, hujamchukia mama yako, hujamchukia rafiki, wote wako moyoni. Ndio maana Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu. Unalaana kwa sababu baba yako badala ya Mungu, mke wako jamani, ukamwambia mpokee Yesu, mume wangu atakata, mume wako ndo Mungu.
Utashangaa mume wako ndo Mungu. Hey, jamani, baba hapendi mimi ninavyoomba. Baba yako ndo Mungu. Huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hata kama unasema Bwana Yesu asifiwe, ni uongo hiyo. Bwana Yesu asifiwe, unadanganya tu kiini macho tu, lakini Bwana anakujua wewe sio mwanafunzi, kwa sababu bado hujakubali kuacha vyote. Wanafunzi wanaacha vyote. Hata kama mke akisema hapana, kwa sababu ya wokovu naomba tuachane, nakwambia potelea mbali. Mimi kwa sababu ya Yesu sawa, tutaachana. Kwa sababu niliwahi kukushuhudia kwamba wakati mimi naokoka, shetani aliwahi kujaribu akamtumia mke wangu akamwambia muachane. Mke wangu akamwambia Bwana, kwa sababu ya wokovu tuachane. Nikamwambia hey, mimi naokoka. Nikamwambia naokoka, kama ni kuachana sawa. Wewe, wokovu tunaopokea sasa hivi, tunapokea wokovu wa mayai wa kidijitali. Wokovu wa zamani madume alikuwa anawekwa mbele na upanga, anambia mkane Yesu. Naambia Yesu hajanitenda jambo lolote baya. Nimetembea na Yesu toka kwenye utoto, ujana mpaka leo, hajanikosea chochote. Siwezi kumwacha. Wanalipiga risasi linakufa, lakini linakufa na msimamo. Leo hii unamwacha Yesu kwa sababu ya mwanaume. Unamwacha Yesu kwa sababu ya mwanamke, unamwacha Yesu kwa sababu ya kazi, unamwacha Yesu kwa sababu ya baba, mama, mtoto, unamwacha Yesu kwa sababu ya maisha haya. Huo sio wokovu. Wokovu tunaacha vyote. Wokovu tunakubali kwa ajili ya Kristo. Paulo anasema yale yaliyokuwa faida kwangu naliyaona kuwa hasara